Leo tumefanya ziara kwenye wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA. Wakala anasimamia barabara jumla ya kilomita 144,429.77, na katika hizo kilomita 2473 ni za lami, kilomita 30,756 za changarawe na kilomita 111,199.72 ni za udongo. Sasa wakala huyu amefanya kazi na kero zilikuwa nyingi, lakini mmeona kwenye bunge lililopita bajeti ya mwaka 2021 2022 serikali ilikuja na mapendekezo na wabunge waliunga mkono. Tumeona kazi zilizokuwa zinafanyika na kazi zilizofanyika baada ya bajeti hii ya Mama Samia Suluhu Hassan, TARURA kidogo wameweza kupumua. Mmesikia wabunge wengi wamechangia, wamefanya kazi kubwa kwa mwaka uliopita na karibia kila jimbo limepata ziada ya bilioni 1.5 kama zile fedha za barabara za Mama Samia, na wabunge wengi wanashukuru. Mmesikia jimbo la Kasulu vijijini lilikuwa linapata shilingi milioni 700, limepata extra bilioni 1.5, sasa wamepata zaidi ya bilioni 2.2 za barabara. Sasa sisi tunachosema kamati hii, kwanza kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa nia ile nzuri ya kutenga fedha kwa ajili ya wakala, kwa sababu wakala yuko vizuri, watendaji wake wako vizuri, bodi ya ushauri iko vizuri, watendaji wa mikoa na wilaya wanafanya kazi nzuri. Wanachohitaji ni fedha. Kwa fedha zile tumeona kazi kubwa imefanyika. Kwa kamati imejiridhisha kwamba utendaji wa wakala ni mzuri, ila kamati imejibebesha mzigo kwenye bunge hili la bajeti. Tunaenda kupanda mezani. Kupanda mezani kuhakikisha kama iliongezeka shilingi 100 kwenye mafuta na hakuna Mtanzania aliyekufa zaidi ya barabara kujengwa zaidi, na Mama Samia Suluhu Hassan kutenda mwaka wake mmoja kwa ujenzi wa barabara nyingi zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali. Tunakwenda kupanda mezani kuhakikisha serikali inatenga fedha zaidi ya TARURA. Unapotenga hela kwenye mafuta, unapoweka kodi kwenye mafuta, akili haraka haraka inakwambia nauli zitapanda. Lakini unapochelea kutenga fedha za barabara kwenye mafuta, maana yake barabara zinaharibika. Mmeona kule Kivule, mmeona kule Majoe. Barabara zinapoharibika maana yake nauli itapanda kutokana na ubovu wa barabara. Sasa barabara zinapokuwa nzuri, mafuta yakaongezeka bei kidogo, maana yake nauli hazitopanda kama inavyotegemewa. Sasa niseme tu kwamba kamati hii inaenda kufanya kazi kwa niaba ya wananchi wa Tanzania, kwenda kuishauri serikali kwenda kutenga fedha zaidi ya barabara ili TARURA wapate fedha za kutosha na waweze kujenga miundombinu ya barabara ya uhakika vijijini na mijini.
Ninachoshukuru sana ni kwamba tumeeleweka kwamba nia ni njema na utendaji ni mzuri. Tuna shortfalls tu za budget, pamoja na kwamba budget yetu imekuwa kubwa sana. Kwa wale ambao wameisikia tu kwa mara ya kwanza, imekuwa karibu 3 times as much, wanaweza kufikiri labda ni budget iliyozidi, lakini kimsingi network ni kubwa, ni kubwa kuliko kawaida. Ukilinganisha hizo hela ungekuwa unagawa per kilomita ni ndogo bado. Kwa bado tuna a long way to go, lakini kwa sababu waheshimiwa wajumbe mko pamoja nasi na mmeahidi kututetea ili angalau budget iwe sustained au hata iongezeke zaidi, hiyo naamini itatupa utendaji mzuri zaidi, na niahidi kwa staff hii ambayo umeiona, nafikiri itaendelea kutenda vizuri na kuwafurahisha hii miaka inayofuata.
Tulifanya uchambuzi wa awali ili kufikia lengo letu kwenye mwaka 24 25 tuweze kuondoa kabisa hizi barabara ambazo zina hali mbaya, kwa maana na sehemu zenye vikwazo zote ziwe zimeondoka na barabara zote ziwe zinakuwa accessible. Hesabu zetu za awali zinaonyesha kwamba tunahitaji kwa mwaka trilioni 1.4. Na hii sio kwamba tutafanya zote, lakini yale maeneo muhimu ambayo yana vipaumbele vya kijamii na kiuchumi yote yatakuwa yanafikika, kwa maana madaraja, sehemu zile chafu chafu, ikiwa na hii ambayo tumeiona leo kule Pugu, zote hizo zitakuwa zimetengenezwa vizuri na zitakuwa zinapitika. Kwa hiyo sawa, tunashukuru bajeti ambayo tumeongezewa lakini tunafikiri kwamba ingefika 1.4 trillion kwa mwaka, then nafikiri ikifika 25 26 nadhani sehemu nyingi sasa kutakuwa zinakuwa accessible.